Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Jana nilitamka hapa kwamba serikali itafanya kila jitihada ya kujenga paa na Suma JKT kama wakandarasi. Makadirio ambayo waliyatoa ni kujenga paa, kuweka maturubai. Baada ya mimi kutamka, sina uwezo wa zile hela kwa kweli. Niliondoka na nikawashirikisha viongozi wa juu, na Mheshimiwa Rais aliona jana nikiwa hapa. Akasema naona mnahangaika na changamoto ile ya wafanyabiashara wetu wapate kivuli. Kwa hiyo nikamweleza kwamba kunahitajika milioni 62 ili wa huku wawekewe kivuli na kule wawekewe kivuli. Akasema mnawekaje kivuli? Nikasema ni maturubai ambayo anaweza kukaa miaka 5. Akasema hapana, pigeni hesabu wa kuwajengea kivuli cha kudumu kama kujenga soko liwepo, mpaue kwa bati. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akasema kaa na watu wako mpige hesabu. Kwa hiyo asubuhi nilikuwa na kikao na wakandarasi hawa Suma JKT. Kwa hiyo ili kujenga kote, kulijenga ili soko huku liwe na paa na kule liwe vizuri ni shilingi milioni 100. Rais ameelekeza fedha hizo zinapatikana na wanaanza ujenzi mara moja. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo lile nilokuwa naambia kwamba rais anafuatilia sana swala la wahanga wa Kariakoo kila hatua, na sasa mnaona tayari pia tunataka tuwaboreshe hivi vizimba, hatutokuja kuvijenga, vitafyatuliwa huko huko kuja kusimikwa. Mtu unapanga unapewa kizimba chako kimeshafyatuliwa kule, vinakuja hapa, mtagaiwa kwamba uko hapa, unawekewa hapa hapo ulipo, unaendelea na biashara zako. Mama Samia oye!
Tumetathmini hii kazi itaanza ukarabati wake mara moja, kwa sababu fedha zimeshawezeshwa. Basi naamini ndani ya muda mchache sana mtaanza kuenjoy maisha ambayo mliyazoea kule Kariakoo.
Tunapenda tutoe shukurani kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusikia kilio chetu na kuona jinsi viongozi wetu wa mkoa na soko jinsi wanavyotupambania na kuweza kuwapa wepesi katika kutekeleza lile ambalo tunalikusudia. Tunashukuru sana.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.